Sana. Sasa guys, leo ningependa kuongelea mambo makubwa matano yanayofanya mwanamke amchoke mwanaume kwenye mahusiano yake kwa haraka. Kitu cha kwanza kabisa ni expectation. Expectation hii inatokana na comparison. Unakuta msichana kwenye mahusiano yake ya nyuma ameshazoea maybe anapelekwa sana outing, anapewa sana pesa, anafanyiwa hivi, wanazungumza hivi, wanafanya hivi. Sasa akikuta zile expectation zake zipo tofauti, hiyo inakuwa ni changamoto na inamfanya yule dada aanze kupunguza upendo kwa huyo mpenzi wake. Mwisho wa siku upendo unaisha kabisa na anamchoka na anamuona kama takataka, yaani hisia zinayeyuka kabisa. Kitu kingine ni kulalamika kila wakati. Wanawake hatupendi wanaume wanaolalamika kila wakati. Yaani wewe ukiombwa hela mara sio pesa ngumu, sijui mara kimeenda kimerudi, yani maisha yangu ni magumu sana, sijui kama nitatoboa, sijui yani wewe magari makubwa ni ya kina fulani, yani unajipondea kuhusu maisha yako, yani kwamba unajilalamikia tu kila siku. Hatupendi kuona weakness kama hizo. Sisi tunapenda kuona watu ambao ni strong, hata kama kitu hakiwezekani, wewe kama mwanaume sema inawezekana, lakini mambo ya kulalamika si hatupendi na tunawachoka kwa haraka. Kitu kingine kabisa ni mazungumzo negative. Unakuta wewe unampigia mwanamke simu masaa 4 yote, unaongea tu kuhusu mapenzi kwamba nitakushika hivi baby, nitakushika hivi, nitakushika hivi, yani nitakukunja hivi. Guys, yani wewe mazungumzo yako yote ni jinsi ya kuseksi, mwisho wa siku mna seksi kupitia simu. For what? Ni kujidhalilisha. Kwa mazungumzo kama hayo sisi tunaona kama ni mwanaume mwenye tamaa na pia hana malengo na wewe. Kitu kingine kabisa ni huruma. Huruma, ngoja niweke hii point kwa namna ya huruma. Sisi wanawake tunapenda wanaume wanaotuonea huruma. Sasa unakuwa na mahusiano na mtu hakuonei huruma. Maybe okay, sijui nitaongea kitu cha tofauti. Unakuta maybe mtu yuko period, mpenzi wake labda kamuita huko, maybe anamwambia baby, mimi niko period, anamwambia usije kama uko period. He? Yani kwa hiyo vitu kama hivyo vinakera. Huruma. Okay baby, mi naumwa, hata basi kusema chukua hii hapa, fanya hivi, fanya hivi, hata basi kuniletea matunda hakuna. Hivyo vitu vinakera na inasababisha, ni vitu minors, mnaweza kuviona ni vidogo, ila vinamsababisha mtu kumchoka mtu, kutokuwa na huruma. Nadhani wengi mnajua kwamba yani kila mtu anapenda kuonewa huruma, na wasichana wengi wanapenda kudeka. Sasa kama hapati mtu wa kumdekeza na kumwonea huruma, anamchoka yule mwanaume kwa haraka. Kitu kingine kabisa, kumzidi mwanaume kipato. Jamani, huyo mwanaume lazima achokwe haraka. Ukizidiwa na mwanamke kipato, nyie wanaume mnaopenda wanawake wenye hela, nyie wanaume mnaopenda sijui mimi nampenda boss lady, awe na pesa, awe anajitegemea, hata kuheshimu na atakuchoka haraka. Hamna mwanamke asiyependa kupewa hela, wote tunapenda kupewa hela, wote tunapenda, yani wote tunapenda yani ile chukua hii kafanya hichi, chukua hii kafanya hichi, chukua hii kafanya hichi. Sasa wewe unataka mwanamke akuzidi kipato, unamtaka mwanamke mwenye pesa,